Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Kusahau, naweza nikasema kitu cha kwanza ni kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati muafaka kabisa. E bwana, kila mmoja anatambua kabisa kwamba chimbuko rasmi la Harmonize katika game ya Bongo Flava au game nzima na maisha yake mazima ya safari ya muziki yalianzia katika mashindano ya BSS, na tunatambua kabisa kwamba BSS ni mashindano ambayo huibua vipaji vya watu wengi, na watu wengi pia wametokea huko na walipambana, na kila mmoja tunatambua moja ya watu ambao wametokea huko wamekuwa wakifanya vyema kabisa, na mimi naweza nikasema kwamba kila kitu kinaweza kikafanyika, na kama tu una lengo na nia, moja kwa moja unaweza ukapambana na ukafika mbali. Tunakumbuka Harmonize ni moja ya wasanii ambao walikataliwa katika mashindano hayo ya BSS, ambapo hakuwa amepata kula hata kidogo ambazo zingeweza kumfanikisha yeye kuendelea mbele au kuingia katika hatua inayofuatia. Lakini Harmonize alionekana ni kijana ambaye hana uwezo kabisa. Lakini moja ya mashabiki wake wakubwa kabisa kwa hivi sasa naweza nikasema kwamba Master J, moja ya majaji wakubwa kabisa na nguli wa muziki, mimi naweza nikasema waasisi wa Bongo Flava kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania, kwa kile ambacho kinaaminika wamekuwa maproducer wakifanya kazi hiyo tokea muda mrefu sasa. Na Master J yeye amekuwa akiamini kabisa kwamba Harmonize ni msanii ambaye anamkubali kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Lakini Master J amefunguka na kusema kwamba kwa mziki ambao anaufanya Harmonize kwa siku za hivi karibuni anapaswa kubadilika tokea aondoke katika record label ya WCB ambayo inaongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Master J amesema kwamba Harmonize inabidi abadilike na kuweza kuona mziki wake ili uwe wa ushindani na unaofanya vyema kabisa kila siku, ili aweze kupambana na aweze kufika mbali, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye anapambana na kuangalia fursa siku hadi siku na kupambania mziki wetu wa Tanzania ili uweze kuvuka boda na kufika katika mataifa mengine, kama ilivyo kwa mziki wa Nigeria. Leo hii tunatambua kabisa kwamba mziki wa Nigeria unafahamika almost naweza nikasema duniani kote, watu wanaotambua mziki wa Nigeria. Kwa hivyo moja ya mipango na mikakati ya Diamond Platnumz ni kuweza kuona mziki wetu wa Tanzania pia unafika huko. Kwa hiyo Master J amefunguka na kusema kwamba Harmonize anapaswa kuwa mbunifu na kuacha kutoa ngoma ambazo amekuwa akizitoa kama hivi sasa tunaona kushoto kulia na vitu vingine kama hivyo. Huo mziki utakuwa unaishia hapa hapa nchini Tanzania, na hivyo anapaswa kuwa mbunifu ili aweze kufika mbali zaidi kama wenzake walivyofika. Je, wewe una maoni gani? Upo sawa na Master J au wewe upo tofauti kidogo au nje ya Master J? Na kama utakuwa na lolote usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma, lakini nikukumbushe kwamba bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako sasa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakomentisha kinoma noma. Asante sana.